Watunguyas, hii ni BudaBoss Live, mahali pakinuka tunakausha. Ndaspakei, mimi ni anka wako wa power, niite Buda Boss. Hapa ndio mahali mimi najiachilia venye na feel. Watu yangu mazee jo, mumecheki ngori imekuwa na Safaricom, all of a sudden vitu zimekula blackout. Kongo simu uwezi, lakini mazee after 2 hours 3 hours nini waka correct, lakini M-Pesa imekwara, unajaribu kutuma nini imekwara. Ukweli ni ati Safaricom imeingiza wadhi ngori mbili tatu, na mimi nasema Safaricom lazima icompensate watu roho safi. Shida tu ni nikiangalia zile ngori watu wamepitia, najiuliza watacompensate watu aje? Jumaze, kuna watu wamepitia ngori, wacha nikwambie. Kuna mtu kwa sababu ya hii ngori ya M-Pesa kuzima, kuna mtu amedampiwa sasa hivi venye tunaongea. Mchapa mwambia msupa wake, kimbia Kenyatta Market ushukwe. Waambie kwa kitu yote unataka, Afro kinki, Bantu knots, ukitaka kuweke nilotic rasta, vitu za bobo shanti, wewe weka kitu yote kwa kichwa venye unaifeel. Usijali, pesa nitatuma. Msupa ameshukwa, wacha bazenga itishwe do adai M-Pesa iko down. Kenyatta Market pan tambua. Msichana nyewe ameng'olewa kichwa, mtu wangu ukimwangalia sahii na Kamau Forest. Mashimo kila mahali. Huyo ni mwanaume amedampiwa one time bila hata kuambiwa time ya kupeana sorry. Mtu kama huyo ndio mazee anafaa compensate, lakini najiuliza hata compensate aje? Mtu yangu mazee, kuna mtu sasa ameingia ngori ya kukuwa fired job, roho safi. Uni mtu aliamka asubuhi anataka kwenda works, akadiscover atalipa mazee units za stima. Sasa nataka tu kwenda kulipa units za stima hivi, M-Pesa iko down. Mtu wangu ni mchapa ameona hezi ingia oge na maji baridi. Lakini mazee pia angalia results za maeneo, harufu inamwambia huwezi ingia wax leo. Wani msee amwambia wacha amue kususia mawaba ndio kesho ingia wax akiwa mfresh. Katikati ya kujipanga mbili tatu amefutwa wax. Hata kama uchali tutamcompensate. Tutamcompensate aje? Kuna mtu sasa hivi venye tunaongea amekuwa arrested, ako ndani roho safi juu ya kutembea usiku bila ID. Mbona ana ID? Unichele ameingia na gari yake vizuri peti, ameambiwa mtu mazee nijazie tank roho safi. Akienda kulipa na simu ana discover ala, M-Pesa iko down. Mraia imemwambia ina noma, kimbilia do ukam, lakini tuachie ID na driving license. Ni usiku na kimbilia do, unakutana na makarawa na kuambia oh, una ID. Hiyo story tumeisikia sana. Uliacha ID kwa oh, ni sawa. Petrol station tumeisikia sana. Karao anakuuliza mbona hukulipa petroli na nini simu? Unaambia M-Pesa iko down, karao anakuambia hiyo story tumeisikia sana. Utasemea ndani. Mtu yangu kuna watu wako ndani na ni kwa sababu tu ya kitu simple, M-Pesa kwenda down. Hata kama umraia anakuwa compensated, hata compensatiwaje? Vitu mbili zimeni strike na hii story ya M-Pesa ku go down. Number one, kama society tuko super dependent on mobile money. Lazima tuanze kufikiria plan B just in case kanuke. Number two yenye nimegundua, kumbe Githu Muigai alisema ukweli. Ikikuja mambo za digital, almost always zitakuja kufail mahali. Lazima tukue prepared na manual backup. Mtu wangu, hata kama mazejo umezoea mambo ya mobile money, haina noma. Lakini kitu nafaa ukumbuke ni ati lazima utembee na manual backup hata 2,000-3,000 kwa mfuko. And I hope hata wale watakuwa wanatupangia mazee mambo zetu za IEBC wamelearn that at one point or so digital inaweza ikatuangusha. M-Pesa mkifikiria whether or not, ama Safaricom mkifikiria whether or not mta compensate wadhi, point yangu ni shamake. Hapa ndio najiondoa kabla nisikie watu wawezi cheki hii kipindi, kwa sababu bundles ni ngori, kuna system iko down. Oya.
Wifi faster kabla vitu zianguke, sawa? Changamka mtu yangu. @FreddyBudaBoss. Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, www.budabosslive.co.ke. Usingoje vitu zikuwe down. Take it.